Tuko katika kituo cha Mazwi, manispaa ya Sumbawanga, ambapo zoezi la ununuaji wa mahindi kutoka kwa wakulima linalofanywa na NFRA linaendelea. Na zoezi hili limeendelea kwa muda, na wiki hii kwa Sumbawanga peke yake mpaka jana tayari tani zaidi ya 400 zimekwisha kununuliwa. Na bei elekezi ambayo Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe aliitangaza ni shilingi 800, na hawa wakulima wanafaidi hii fedha ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi bilioni 320 kwa ajili ya kununua mahindi ili kuwezesha serikali kuwa na reserve ya kutosha ya chakula nchini. Na kazi hii inaendelea hapa, tuko Sumbawanga, inaendelea Mpanda, inaendelea Songwe na sehemu nyingine mbalimbali katika nchi yetu ili kuhakikisha kwamba wakulima wanapata bei iliyo bora, bei ambayo inawasaidia kupata faida katika kilimo. Tunasema kwamba kilimo ni biashara.
Kilimo ni uti wa mgongo, mama ukasema twenze shamba.
Kwa sasa hivi zoezi la ununuzi limeshaanza kwa mkoa wetu wa Rukwa na Katavi vile vile na sehemu za vijijini, ambapo tayari tushaambiwa kwamba tuanze ununuzi na bei za ununuzi ni shilingi 600 mpaka 800 kwa mkoa wetu wa Rukwa. Kwa maana maeneo yetu ya vituoni tayari tumeshapangiwa kununua mahindi zaidi ya tani 20,000 kwa mkoa wa Rukwa na tani 7,000 kwa mkoa wa Katavi kwa sasa. Na bei halisi ambayo imeshatoka kwa vituo vyetu vikuu ni shilingi 800 na maeneo yetu ya vijijini ni shilingi 600. Mpaka sasa zaidi ya tani 480 zimeshapimwa katika maeneo yetu ya Sumbawanga mjini na Sumbawanga vijijini.
Nashukuru kwa kusikia bei ambayo waziri wetu Bashe ameitangaza ya shilingi 800 kwa kilo. Naona ni bei ambayo imetilizisha kabisa, na nilikuwa nimekuwa na kusita kuleta mahindi hapa NFRA, lakini sasa hivi nina uhakika wa kwenda kupakia gunia zangu na kuleta NFRA kwa sababu nina uhakika wa kupata bei nzuri ya shilingi 800 kwa kilo moja ambayo itaniwezesha kabisa kuwa vizuri, kwa sababu bei tuliyokuwa nayo ilikuwa ni shilingi 68,000 ndio tulikuwa tunauza mahindi yetu vijijini, lakini sasa hizi bei hii ipo vizuri. Namshukuru vile vile Rais kwa kumpa nguvu waziri wetu kutupa bei hizi ambazo ni elekezi.
Nashukuru sana kwa kauli ya kutoka bungeni na hasa kwa Mheshimiwa Rais wetu kwa kutujali wakulima. Kwa kweli tunashukuru mno, bei zilikuwa chini na hapa katikati tulikuwa tuna changamoto ya kukimbizana na bei kwenda juu sana kutokana na bidhaa yetu ilivyokuwa inatafutwa maeneo mbalimbali. Lakini ile kauli yako ya kusema tutaleta mahindi NFRA na kutupa bei elekezi, tunakushukuru sana sana. Hivyo tumefurahia hii bei, tunajua kutokana na gharama za kule kijijini, kwa bei hizi tuko vizuri. Kwa kweli asante sana. Pia tunamshukuru waziri wetu wa kilimo kwa kazi kubwa ambayo ameendelea kuifanya, na tunaamini ataendelea kuifanya zaidi na zaidi na kuboresha vizuri sana, ili tuendelee kufanya kazi kwa moyo na kuendelea kulima kwa upana zaidi, maana tuna uhakika wa soko na pia tuna uhakika wa bei.
Tamko la Mheshimiwa Rais la kutangaza bei elekezi kwa kilo shilingi 800. Kwa kweli nilivutika sana na bei hiyo ukilinganisha na bei iliyokuwepo mitaani ya gunia moja kwa shilingi 68,000. Lakini leo hii ukipiga mahesabu kwa bei ya shilingi 800 kuna utofauti karibu shilingi 20,000 nzima. Tunaishukuru serikali kwa kuweza kutusaidia sisi wakulima. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais aendelee kuwa na moyo huo ili angalau sisi wakulima tuweze kuinuka kwa kile tunachokifanya.
Agenda 1030.